Tunakuwa mwile rai ya pale.
Ndo hali ya Uvira gisi ilivyo hapa. Hapa tulikuwa naenda cheki nyumba ya Damwaju hapo. Ndio hiyo ya blue hapo. Yote imejaa maji. Tunakuwa sasa tunarudi. Hapo ukiswata unaenda chini. Ukiswata
Naona sasa kilalo kwenye tunapitia.
unaona kilalo yenye tuko hemo. Ukipata
Hii moja moja inaweza kuzunguka. Unapita hapo katikati. Unasikia hizo zinakai. Na ukipita kumoto unasikia inanepa sana.
mitungi mitu. Hapa walevi patiza kwa nakoga sana usiku. Ushakiwa unalewa tu mzuri, unafika hapo unajikogea kwanza, pombe inaisha. Alafu ndio kesho mwili inaanza kuwasha ni.
Au mbele nakupata.
Watu wako na developer akili mumbao. Kilalo juu ya mai. Teknolojia ya watu weusi inakuwa.
Aka kilalo kananikumbusha zile filmu za Bashinwa.
Za washinwa zile za Warambo, unakuta mtu yuko na ashakala mchini ya mai kwa kutega mabomu ni. Hapa ni maeneo ya Uvira, sehemu hapo kulipochezewa filamu ya Kitombwere. Huko kamanda wa jeshi akija msobe msobe akimtafutisha yule ambaye alikwenda na maji. Hapo bomu zilikuwa zikitegwa. Ilivyofika sekunde 7, lile bomu ambalo lilikuwa limewekwa kwenye msitu wa maji liliripuka na kuchafua mji. Na hapo ndo wananchi walianza kuugua mafua na kungatwa sana na mbu. Wengi wao walikwenda kulazwa huku wakijikuna chawa kama mbu zikitoka puani. Parararara.